Na ndio maana katika kazi zetu ili kupata ushahidi tulihakikisha tunapata wataalamu ambao walitusaidia sana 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 kujua ni clips za aina gani deepfakes. Kwa mfano, kuna matukio ambayo tuliletewa kama ni matukio ya tarehe 29, lakini wataalamu wakaonyesha kwamba zile video zimetengenezwa upya, zimechakachuliwa, ni matukio ya Gaza, matukio ya nchi nyingine ambayo ilikuwa na maafa, lakini imepokelewa kama ni matukio ya Tanzania. Kwa hiyo unakuta tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania kuna kuwepo na communication strategy ambayo itahakikisha kila mwananchi anafahamu kila kitu kinachoendelea hapa Tanzania. Na ndio maana sisi tumeona kwamba kama Tume ya Uchunguzi ya Tanzania tulipata nafasi nzuri zaidi pengine kuliko tume ya kimataifa.